Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Robert Kisinini, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hapa ni Matukio Daima.
Ndio.
Tunazungumza na wewe labda kwa faida ya mtazamaji, ningetaka kujua tunaongea na nani na nani huko studio.
Unaongea na Robert Kisinini, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Lipuli.
Kwanza poleni na safari na hongereni kwa majukumu ya kuweza kuitumikia timu ya Lipuli.
Tunashukuru sana kwa kweli, na tunashukuru wananchi wa Iringa kwa kutuwezesha kwenye maombi na michango ya hali na mali. Bado tunaendelea na mapambano huko ugenini.
Robert, kwamba kuna taarifa kwamba ambazo sisi Matukio Daima tumezipata kwamba umekamatwa na kuwekwa ndani kwa kudaiwa madeni, kwamba mlikuwa mkikopa afu hamlipi. Ni nini?
Ni kweli siku ya jana niliweza kuletea polisi gesi ambayo nilikuwa nimelala. Polisi walipokuja wakasema kwamba mimi nimesababishia usumbufu wa mwenye hoteli, nimemtapeli kwa sababu nimegoma kulipa deni lake. Kwa hiyo nikachukuliwa nikapelekwa kituo cha polisi. Kufika polisi na wenyewe wakasema nimlipe yule mtu, baadaye akaweza kuniingiza kero. Ukiangalia jambo lenyewe ni kama yule mmiliki wa hoteli alikosa subira na alikosa uungwana, kwa sababu deni lake yeye lilikuwa kama milioni 115 tu, na tulikuwa tayari tumekwisha lipa zaidi ya 6, akawa anatudai shilingi 400,000, yaani kwa sababu tulikuwa tumekopa tumechukua hoteli mbili, gesi mbili, hiyo ilikuwa ya viongozi. Akawa anatudai hiyo deni ndogo kama 415,000 ambayo nilikuwa nimeahidi siku ya jana ningeweza kulilipa, lakini matokeo yake akachukua hatua ambazo hazichukua. Lakini tunashukuru wananchi wa Iringa waliweza kupiga kelele, kupaza sauti, lakini pia nashukuru sana mmiliki Wasati aliweza kulipa madeni yote, sio hilo tu, alilipa hoteli ambayo alikuwa amechukua wachezaji, alilipa deni ya chakula, hoteli ambayo ilichukua wachezaji zaidi ya milioni 1,800,000, akalipa chakula milioni 1,400,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatudai chochote mkoani Singida, tuko huru.
Na wewe walikukamata jana majira saa ngapi sasa?
Walinikamata jana ilikuwa majira ya saa 1 asubuhi.
Na unafikiri labda kukamatwa kwako kwamba kuna mahusiano gani labda na njama za viongozi wa Singida United?
Hapana, haihusiani na kiongozi wa Singida United wala haihusiani na mtu yoyote, isipokuwa meneja wa hoteli nafikiri akili zake sio nzuri, naweza nikasema akili zake sio nzuri, kwa sababu kwenye biashara kama mtu ameonyesha konseni ya kulipa, kwa nini usisubiri huyo mtu akulipe? Kwa hiyo amechukua hatua ya kupeleka polisi. Mhudumu wa hoteli ambaye alinipokea mpaka kesho analalamika kwamba mmenifungia wateja kwa sababu huyo mtu timu imeondoka, lakini yeye alikuwa amebaki Singida kwa ajili ya kulipa timu tu, na kama angeamua kukimbia, ningeamua kukimbia, ningekuwa nimekimbia kwa sababu nilikuwa huru naenda popote ninapotaka, lakini nisingeweza kukimbia kwa sababu nimebeba nembo ya Lipuli, nimebeba nembo ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki pale kwa ajili ya kulinda nembo ya Lipuli na nembo ya mkoa, kuhakikisha wananchi deni yao, lakini wenyewe hawakuona hilo, wakaona kama mimi nitafeli, wakati juhudi zote za kulipa nimezifanya, tulilipa zaidi ya nusu ya deni. Kwa hiyo ni kukosa utani.
Na kwa nini sasa bwana Robert, kwa nini nani timu ya Lipuli imefikia hatua hii, yani kwamba mnaenda sehemu bila kuwa na bajeti halisi na mnafikia hatua kuweza kukopa na hivyo mnawekwa ndani kwa kushindwa kulipa madeni?
Timu hii ya Lipuli ligi kuu tumesema kwenye msimamo wa ligi kuu. Ikumbuke kwamba mnamo mwezi wa tatu tulikuwa ligi imesimamishwa kutokana na COVID, na ilivyosimamishwa tulikuwa tayari tumeingia gharama za kwenda pale Kilimanjaro, gharama ambazo zilikuwa ni hasara kwa sababu hatukucheza ule mchezo. Lakini baada ya hapo hii timu huwa inapata mapato pale mchezo unapokuwepo. Sasa michezo haikuwepo takriban miezi miwili, tukawa tumekosa kabisa fedha yoyote. Ikapatikana fedha kidogo kama milioni 39, tukawa tumelipa wachezaji, ikabaki kama milioni 17 kwa ajili ya kuendesha ligi. Kwa hiyo tukaenda Kilimanjaro bila shida yoyote, tukaenda Shinyanga bila shida yoyote. Tulipokuja hapa Singida ndio shida ya ukosefu wa fedha ilianza kuonekana, lakini wakati huo tulikuwa tumeshaanza kuwaomba wadau waweze kutusaidia kupata ili geti ya kutoka Singida mpaka kwenda Mwanza. Isipokuwa tu tunajua hali ilikuwa ngumu, hata wadau wakawa wanatuachia, lakini walianza kuonyesha kutusaidia mpaka tukafikia kwenye hatua mbaya, lakini tukabidi tumewamaliza. Kwa hiyo sasa tunaangalia sana Mwanza peke yake, lakini wadau bado wana nia ya kutusaidia.
Sasa na huko Mwanza mna uhakika wa kurudi kama hali yenyewe ni hii ya tia maji tia maji?
Uhakika wa kurudi tunao kwa sababu wanachama na wadau wa Iringa naamini wameahidi kutusaidia na naamini watatusaidia kwa wakati, na pia kwa sababu kitu ambacho tunachokiongelea, hatuongelee tu kuhusu timu ya mpira. Timu ya mpira ya Lipuli imebeba nembo kubwa, imebeba faida kubwa ndani ya mkoa. Kwa hiyo kama mkoa lazima tuje pamoja tuone namna gani tunaisaidia Lipuli iendelee kubaki ligi kuu, iendelee kuleta zile faida za kiuchumi, za kijamii, za kibiashara na kimahusiano ndani ya mkoa wa Iringa, kuitangaza jina mkoa wa Iringa. Kwa hiyo juhudi zinafanyika kuwaleta pamoja watu waweze kuisaidia Lipuli ili isimame tena.
Naona kuna michango ambayo inaendelea na mchango ambao kiukweli kwamba si kwamba kasi yake ndogo, kasi yake nzuri kidogo kupitia makundi, kwamba labda nini rai yako, lakini kwamba na sisi Matukio Daima kutokana na hali yetu ngumu tuliokuwa nayo tumejitolea kuwachangia mboga ya majani kwa muda wote ambao mtakuwepo kwenye ligi mpaka ligi hii iweze kuisha.
Ndio. Kwanza tunawashukuru sana Matukio Daima, ni kitendo ambacho cha kuigwa na vyombo vingine vya habari, kwa sababu umuhimu wa mboga za majani kwa wachezaji ni mkubwa, na kulikuwa na uhitaji mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunatumia zaidi ya shilingi 5,000 kila siku kwa ajili ya mboga ya majani. Kwa hiyo mmepunguza kiasi kikubwa sana hilo, tunawashukuru na tunawapongeza kwa kweli kwa kitendo mlichofanya. Kwa hiyo tunatoa rai kwa watu wengine waweze kuwaiga vyombo vingine vya habari, viweze kuiga Matukio Daima mlichokifanya na watu wengine waweze kuiga, lakini watu waendelee kuchangia. Huu mchango unaoendelea ni mchango rasmi ambayo Victoria Mwenda anachangisha, na kama kuna mwingine anafanya hivyo awasiliana na uongozi ili tuone tunapata fedha nyingi, kwa sababu mechi zilizobaki ni mechi ambazo zinahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo zinahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kuandaa gharama za hizo mechi. Kwa hiyo tunahitaji, tunaomba mtuchangie sana popote, yote ambaye ataiwa aweze kutoa chochote ndani ya Lipuli. Wote tukijitoa, basi tutaweza kufikia malengo yetu ya kuhakikisha mkoa wa Iringa unaendelea kupeperusha bendera ya ligi kuu.
Robert, labda kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa, kwamba labda unaweza ukaruhusu kuweza kutaja sehemu ya watu ambao wamechangia na namba ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kuchangia michango hii.
Namba ambayo inatumika kwa ajili ya michango hii ni namba kupitia Victoria Mwenda 0759
0759
38
38
38
38
33.
33. Jina Victoria Mwenda.
Jina Victoria Mwenda, huyo ndio anatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata chochote ili tuweze kuendelea na hii ligi.
Sisi tuweze kukushukuru sana Bwana Robert Napoe kwa misukosuko ambayo unakutana nayo, lakini niwashukuru sana wadau ambao wameendelea kuchangia michango yao. Naona Victoria Mwenda shilingi 10,000 hapa, Widambe Masika shilingi 25,000, Imani Sanim shilingi 20,000, Raymond Mahimba shilingi 20,000, Renatus Kalinga 10,000, Ayubu Kiwere 20,000, Shedrack Masanyika 20,000, Lucas Masaru 20,000, Ali Msigwa 20,000, Kilian Nyenzi 10,000, Francis Kakusereso shilingi 10,000, Joseph Ngera shilingi 10,000, Abneru Mjasiriamali shilingi 50,000, safi sana. Ramazani Kaguo shilingi 10,000, Brown Mkocha shilingi 5,000, Engineer Emmanuel Maluli shilingi 10,000, Evaristo Tweve shilingi 10,000, lakini Mohamed Huwe shilingi 100,000, safi sana. Ayubu Chengula shilingi 10,000, Jackon Ngware shilingi 10,000, Davis Maro shilingi 5,000, Cheba Lusuva shilingi 10,000, Raima Mkeremi shilingi 5,000, Tina Sawaga shilingi 5,000, Vincent Kasuga shilingi 15,000, Juma Mwakawago shilingi 5,000, Morton Kuyava shilingi 100,000, Abel Kaguo shilingi 5,000, Francis Godwin shilingi 5,000, Matukio Daima shilingi 100,000, Matukio Daima pia Francis Godwin mboga za majani mwezi mzima, Aidan Kisinini shilingi 30,000, Ramazani Mbaga shilingi 10,000, Faustini Swai shilingi 5,000, Obed Lupenza shilingi 20,000, Clara Shirima shilingi 20,000, Abasi Ngenzi shilingi 50,000, Hasani Mbwambo shilingi 50,000, 5,000. Na hadi hivi sasa kwamba ni watu 38 ambao wamekwisha changia kiasi cha shilingi 755,000. Bwana Robert, sisi nafikiri kwamba target yenu kwanza kufikisha kiasi gani kwenye huu mkeka?
Kiukweli sisi unajua sasa hivi hii ligi ilivyo, ili tumalize mpaka sasa hivi tunahitaji zaidi ya kama milioni 30 ili tumalize.
Milioni 30. Hapo mtakuwa safi kabisa.
Kama milioni
Yaani
hapo sasa tutaweza kuweza kukava zile gharama za uendeshaji tu, lakini nje ya hapo ni madeni makubwa, kwa sababu wachezaji wanatudai sana. Lakini kikubwa pia zaidi ya hizo hizo milioni 30 tunahitaji walau mishahara miwili kwa hawa wachezaji wetu ambayo inafika kama milioni 40, na hawa ndio tunaowategemea. Tusipowakumbuka hawa tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Kwa hiyo lazima tunapopigana tujue kwamba wachezaji wetu pia wanatudai madeni makubwa, kwa hiyo tuweze kuyapunguza kidogo kidogo pia.
na tunaona Lipuli kwamba kwenye msimamo wa ligi haiko vizuri sana, na nafikiri kwamba Lipuli inaweza ikabaki kwenye ligi kuu.
Lipuli inabaki ligi kuu. Lipuli itakuwepo msimu wa 2020 2021, lakini ili kuweza kubaki ligi kuu lazima tufanye kazi kubwa, sio tu viongozi wa Lipuli, lazima tufanye kazi kubwa kama mkoa wa Iringa. Lazima tufanye kazi kubwa, ikiwa na maana lazima tuipiganie ngome yetu ya Lipuli. Kwa hiyo kubaki kwetu ligi kuu ni kutokana na mshikamano wetu, ni kutokana na nia yetu, ni kutokana na uhitaji wetu. Kama tusiposhikamana, kama tusipofanya kazi pamoja, wanasiasa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wafanyabiashara, hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo lazima makundi yote hayo yaje pamoja, chama cha soka cha mpira cha wilaya, viongozi wa Lipuli, lazima tukae pamoja tuhakikishe hili gurudumu tunalitoa hapa lilipokwama kulipeleka mbele zaidi.
Na sasa hivi mechi kubwa, timu kubwa imebakiza mechi gani, mechi ipi na ipi?
Sisi tumebakiza michezo mitano, mchezo mmoja na Alliance ambao tunacheza tarehe 9. Baada ya hapo tarehe 10 tutakuwa safarini kurudi nyumbani kuja kumalizia michezo minne, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa na Ruvu Shooting, mchezo wa pili utakuwa na KMC, mchezo wa tatu na Azam, na mchezo wa mwisho kabisa Tundamimba tutakuwa na Yanga. Yote hiyo itakuwa Samora. Kwa hiyo tutapata burudani huku tunaendelea kuipigania timu yetu.
Asante sana Robert Kisinini.
Asante sana, nashukuru sana mkuu.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale Kwenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.